Omba maombi ya ukombozi wa malango ya miji. Malango ya miji ni nini? Malango ya miji ni malango ya mipaka yako, ni malango yanayotumika kuingiza vitu kwako. Malango hayo yakiwa yamefungwa au yakiwa yamewekewa askari ili wasimamie baadhi ya vitu visiingie kwako, utajikuta unapambana namna ya kuingiza vitu kwako, unakuta vitu havipokelewi wala haviingii katika maisha yako. Malango ya miji yakifungwa, malango ya miji yakizuiliwa, utakuta hata nguvu ya maombi kwako inakuwa kidogo. Utakuta hali ya kumtafuta Mungu kwako inakuwa kidogo. Unatamani kuomba, unasikia kweli kuomba, lakini wakuu wa miji na wasimamizi wa miji wanazuia kwamba hakuna kuomba. Na ukitaka upambane sana kuomba, unakuta unapiga miayo, unajikuta una uchovu wa ajabu, unajikuta una usingizi wa ajabu. Ukitaka uingie kwenye hali ya kumtafuta Mungu, pengine kwa kusoma neno, unajikuta umekumbwa na hali fulani ambayo inakupeleka unakuwa hauko katika hali ambayo unaweza kujikuta umemsogelea Mungu sawa sawa. Malango ya miji. Unaweza ukakaa kwenye nyumba, hiyo nyumba malango yake ya mji huo ni malango yanayokubali kupitisha magomvi, ni malango yanayokubali kupitisha matatizo, ni malango yanayokubali kupitisha uharibifu, lakini mambo mema yanakataa. Kuna mwingine unaweza ukawa upo, malango ya mji wako yamezuiliwa kufikia kiwango fulani cha fedha. Ukitaka upambane ufikie kiwango hicho, unajikuta tatizo limetokea, limekula pesa yote, mambo yametokea, yamevuruga kila kitu. Malango ya miji yamezuiliwa. Malango ya miji ya watu wengine yanazuia kupokea mali. Unakuta kwenu ulikotokea hakuna mtu ambaye ameletewa mali kamilifu au mali inaweza kufikia mahali pa kufanya mtu apate ndoa. Manake mji wenu au malango ya miji yenu yanakataa watu kupata mali au kuolewa kwa ndoa takatifu. Na kuna mwingine malango ya mji wako yanazuia watu kupata elimu. Kwa unajikuta mtu akifikia level fulani ya elimu, wote wanaishi hapo hapo, hakuna mtu anayevuka hapo. Leo tunavunja malango ya miji. Leo tunakemea kila msimamizi wa malango wa mji, malango wa mji wako, malango ya miji ambayo umetokea, malango ya mahali ambapo upo. Kila msimamizi wa malango tunaenda kumwamuru aachie malango. Malango yako yawe wazi daima, yakapitishe baraka, yakapitishe neema na heri katika jina la Yesu. Malango yanaweza kuwekewa wasimamizi, wakawa wanasimamia vitu vya kuingia, wakawa wanasimamia mambo ya kuingia kwenye familia yako. Wakati mwingine hata kwenye ndoa kunaweza kukawa kuna msimamizi wa malango ya mji huo, anasimamia yasiingie mambo mema, anasimamia visiingie vitu vizuri. Wakati mwingine malango ya mahali tulipotokea au mahali tulipokaa yanasema hapana, tunataka ufalme huu uwe kwa namna hii, utawala wa mahali hapa uwe kwa njia hii. Leo katika jina la Yesu, malango ya miji yasikie neno la Bwana. Malango ya miji yasikie neno la Bwana. Kitabu cha Yeremia sura 13 mstari wa 19. Mji wa Negebu, miji ya Negebu imefungwa malango yake, wala hapana mtu wa kufungua. Yuda amechukuliwa hali ya kufungwa. Biblia inasema kwamba malango ya mji wa Negebu yalikuwa yamefungwa, yalikuwa yamezuiliwa na watu wa mahali pale walikuwa mateka. Ni kwamba kweli uko kwenye mji, kweli upo kwenye ardhi, kweli uko kwenye eneo, lakini malango ya eneo hilo yamezuiliwa. Malango ya eneo hilo yanakukataa. Ardhi ya mahali hapo inakataa mafanikio yako. Leo katika jina la Yesu, yeyote ambaye amesimama kwenye malango hayo, malango yamkatae kwa jina la Yesu. Malango yamkatae kwa jina la Yesu. Malango yamkatae kwa jina la Yesu. Anza maombi ya kufungua malango ya mji na anza kushughulikia wasimamizi wa malango ya mji katika jina la Yesu. Baba, tunakuja mbele zako, ninainua mikono hii Baba, ninayafungua malango ya mji, nayafungua malango ya eneo hili, nafungua malango ya familia hii, nafungua malango ya mtu huyu, nafungua malango ya eneo ambalo yuko mtu huyu. Hayo malango yanayokataa mtu huyu kuvuka hapo, hayo malango yanayokataa mtu huyu kufikia pale, ninapiga kwa jina la Yesu. Ewe msimamizi wa malango, moto, moto kwa jina la Yesu. Natuma moto kwa huko, natuma moto kwa huko. Nasema kila msimamizi, ardhi mkatae, malango yamkatae, mahali popote ambapo upo ambaye unasimamia malango ya familia hii, malango ya mtu huyu, malango ya huko alikotokea, nasema kwa jina la Yesu, natuma moto kwa damu ya Yesu, napakua na kuharibu kila madhabahu ya giza, napasua chini kwa jina la Yesu. Natuma radi ya moto ikalipue malango, ikalipue malango, ikalipue malango. Msimamizi wa malango ya mji, achia kwa jina la Yesu. Achia watu wa mji huu, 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 achia kwa jina la Yesu. Kuna wakati nabii wa Bwana alikuwa amefika mahali akaona watu wa mahali pale wanasema Eneo letu ni zuri, lakini mahali hapa watu wa eneo hili huwa wanazaa mapooza. Watu wa eneo hili huwa wanazaa mapooza. Manake malango ya mji ule yalikuwa yanakubali mapooza. Huenda na wewe umetoka kwenye familia ambayo inazaa mapooza, nami naondoa mapooza kwenye maisha yako, ya kuachia kwa jina la Yesu. Laana na mikosi ondoka, mapooza ondoka, ewe pepo kamatwa, ewe roho chafu kamatwa, roho za mizimu, roho za uharibifu nazipiga kwa jina la Yesu, nazivunja kwa jina la Yesu. Majinamizi ya usiku na yapasua kwa jina la Yesu. Roho za uharibifu, unafuatiliwa na roho za kipepo, unafuatiliwa na roho chafu, unafuatiliwa na roho za giza, madhabahu za ukahaba, madhabahu za uzinifu, tunapasua, napasua, ninaharibu hizo madhabahu, ninaharibu hiyo roho ya giza katika jina la Yesu. Achia malango, achia malango hayo, achia kuta hizo, achia kuta hizo kwenye nyumba hiyo, na achia damu ya Yesu kila mahali. Kama kuna watu wachawi, kama kuna wadudu wakamatwe, ukaone wanakufa, ukaone wanaungua, ukaone maajabu. Natuma sauti hii iwe moto kwa jina la Yesu. Kila vitu vibaya vilivyokuwa kwenye nyumba yako na vifichua ukavione kwa macho, na fichua kwa macho mazindiko mabaya yaliyozungushiwa kwenye mipaka ya nyumba, kwenye mipaka ya ofisi yako, kwenye mipaka ya eneo lako, nasema vikafichuke, na vilipua, na vifichua, na vifichua, na vifichua, na vifichua. Malango ya mji yafunguke kwa jina la Yesu. Uchawi wa kwenye mageti na ulipua kwa jina la Yesu. Roho za giza ambazo zinazuia kwamba hakuna mtu kuingia kwenye eneo hili, hakuna mtu kuleta baraka kwenye eneo hili. Wengine mpo mnanisikia, nyumba zenu, maboma yenu yaliwekewa dawa, yaliwekewa uchawi kwamba hakuna mguu utakaoleta baraka hapa, hakuna mguu utakaoleta heshima hapa. Kwenu mmekuwa muolewi, kwenu mmekuwa muoi, kwenu mmekuwa ni wa magonjwa. Nalipua, naondoa hizo dawa, naondoa nguvu ya madawa hayo, naondoa uharibifu wote, nafungua malango, nafungua malango yanayokuzuia kuomba. Achia nyewe wakuu wa anga, achia nyewe wakuu wa miji, achia wepesi wa maombi, achia mtu huyo aombe, achia kwa damu ya Yesu. Napangua na kuharibu kila kazi ya giza. Pokea wepesi wa kimungu, pokea wepesi wa malango, malango yako yafunguke, malango yako yawe wazi, malango yako yawe baraka katika jina kuu la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Mungu akutende mema. Unaweza karudia tena maombi haya. Wakati naomba, kuna nguvu ulikuwa unaisikia, kuna ishara ulikuwa unaisikia, ukaanza kuona kwamba no, kuna kitu ambacho sio cha kawaida kimeendelea. Mungu akufungue. Pokea ufungulivu kwa jina la Yesu. Malango yako yafunguke. Oh my God. Uliyefungiwa usipate mtoto, malango yako yafunguke. Uliyefungiwa usiolewe, malango yako yafunguke. Uliyefungiwa usibariki ndoa. Mnaishi katika ndoa ambayo sio takatifu na huyo mwanaume au huyo wewe mwanaume unaishi na mke huyo katika ndoa ambayo sio takatifu, malango yako yafunguliwe. Malango ya uchumi wako, kulikuwa kuna namna unauza kitu akipati mteja, kulikuwa kuna namna unafanya kazi, biashara haziendi, malango ya biashara na yafungua. Funguka kwa jina la Yesu. Malango ya mipaka ya kusafiri kwenda nchi fulani, nasema pokea neema hiyo, na ninatabiri kwa jina la Yesu, kuna mtu utakaenda nchi fulani utapokea muujiza wa kwenda mipaka mingine, malango hayo yafunguke sasa kwa jina la Yesu. Kuna watu sahihi walikuwa wamezuiliwa kwako, nafungua malango, ukutana na watu sahihi, pokea watu wakujilie, wakupigie simu. Na kuna mwingine simu yako itaita, utapokea simu ya mtu ambaye ulipotezana naye zamani. Kuna wengine utapokea namba ngeni, atakuletea taarifa njema. Na tamka neno la kinabii kwako, iwe kwako kwa jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Kuna mtu unaenda kupokea uponyaji wa ugonjwa uliokuwa unakusumbua, maana malango ya afya yako yalikuwa yamekamatwa na wasimamizi, au wasimamizi na waondoa. Pokea uzima katika jina la Yesu. Familia yenu ilikuwa na malumbano, ilikuwa na magomvi, ilikuwa inategemea uchawi na uganga. Pokea ufungulivu. Mungu ainue watu watakaoamini sasa. Mungu aondoe roho za ulevi, Mungu aondoe roho za giza, roho za kuuana, roho za kuwaziana mabaya, arejeshe heshima katika jina la Yesu. Neema iwe juu yako kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki na akutendee mema. Ni mimi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa niliyekubariki kwa maombi haya. Unatamani ungane nami katika vipindi vingine vya maombi au nipatie ushuhuda, wasiliana nami kwa namba WhatsApp iliyoandikwa WhatsApp hapo inaonekana kwenye skrini yako. Tafadhali, namba iliyoandikwa WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Unatamani kuachilia sadaka yako ya kujiunganisha na maombi haya ya kufungua malango. Unasema, mtumishi wa Mungu, naachilia sadaka yangu ya ufungulivu wa malango na ninaamini kwamba malango yangu yamefunguliwa. Basi unaweza kuachilia kwa namba ya M-Pesa inaonekana kwenye skrini yako. Unatamani kunifata kwa njia ya mitandao ya kijamii, YouTube channel inaandika Maombi ni Dawa. Usiache kusubscribe ili wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. TikTok andika Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki. Nasikia watu wanaoenda kufunguliwa ni wengi, iwe kwako kwa jina la Yesu. Amen.